Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kujenga madrasa zitakazosaidia watoto wao kupata elimu ya dini ambayo itawawezesha kumjua Mungu pamoja na kuwa na maadili mema. Rais Dr. Samia amesema hayo mkoani Morogoro mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Al-Ghaith unaojengwa na taasisi ya The Islamic Foundation Manispaa Morogoro, ambapo amesisitiza kuwa familia yoyote inayokuwa na hofu ya Mungu huwa katika maadili na malezi mema.
Kutilia mkazo kwenye ujenzi wa madrasa, kwa sababu tukijenga madrasa nyingi zaidi, watu wetu watapata kusoma mambo mengi zaidi, wataijua dini vizuri zaidi, na hii misikiti tunayoijenga watajaa wengi zaidi. Lakini tukijenga tu misikiti bila elimu ya dini kwa watu wetu, utakuta msikiti una safu mbili tu na inajaa mwezi mmoja wa Ramadhani, na hiyo Ramadhani hatujui wanaojaa kama wanasali ndivyo au sivyo. Uzuri kuna imamu, kwa wao ni wafuasi tu, kwa hiyo Mungu anatupokelea. Lakini kama mtu anataka kusali mwenyewe, awe yeye na Mungu wake, lazima awe na elimu nzuri ya dini yake, amwelewe Mungu ni nani, ajue kusali ni nini na asali vizuri kama inavyotakiwa. Pia na ombi la kuwa na shule itakayofundisha walimu wa kwenda kufundisha hizo madrasa. Ombi hilo nimelipokea na inshallah tutasaidiana bega kwa bega kuhakikisha shule au chuo kile cha kufundisha walimu wa kufundisha dini inajengwa na walimu watoke hapo kwenda kufundisha jamii. Kama mnavyojua, jamii yenye misingi ya dini, dini yoyote ile, lakini jamii yenye misingi ya dini ni jamii inayoishi kwa usalama na utulivu. Jamii sio mhofu Mungu, jamii sio misingi ya dini, hiyo jamii inakaa ni fujo na vurugu, tunayaona maeneo mengine.
Aidha, Rais Samia ameupongeza uongozi wa The Islamic Foundation kwa kuisaidia serikali kupitia huduma mbalimbali za kijamii inazotoa katika jamii hapa nchini ikiwemo afya, elimu, maji pamoja na kusaidia watoto yatima.
Baada ya salamu hizo, sasa niipongeze taasisi ya The Islamic Foundation kwa mchango wake kwenye jamii kupitia miradi kwenye sekta za afya, elimu na maji. Na kwa kweli hizi ndizo sekta Mwenyezi Mungu alizotusisitiza kutoa sadaka kupitia sekta hizi. Ukimrudishia mtu afya yake, kwa kweli umefanya jambo kubwa duniani, kubwa sana duniani. Ukimpa elimu na kumtoa kwenye ujinga, ujahili wa kutokujua mambo, umefanya jambo kubwa zaidi. Lakini maji, tunasema maji ni uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo hizi ndizo sekta ambazo tunaambiwa ukitoa sadaka kwenye sekta hizi, hii sadaka inaendelea na inakufuata mpaka unapokwenda. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niwapongeze sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa iliyofanywa katika ujenzi wa msikiti huu. Nimeingia ndani, kwa kweli msikiti umejengwa na utakapokamilika, huu ni msikiti mkubwa kuliko yote kama ilivyosemwa hapa.
Awali akizungumza katika hafla hiyo fupi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni amewasisitiza Watanzania kuendelea kudumisha amani hapa nchini, huku mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation Arif Nahdi akisema ujenzi wa msikiti huo ulianza mwaka 2021 ambapo hadi sasa umefikia asilimia 80. Ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 3,000 kwa mara moja na utagharimu shilingi bilioni 7.
Tanzania wenzangu, tuendelee kuilinda na kudumisha amani yetu. Hii ni tunu, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye chaguzi ambazo baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia fursa ya vipindi ambavyo vya watu ambao wanatoa maamuzi ya kuchagua viongozi wanaotaka, ukitilia maanani demokrasia ya kiwango cha juu ambayo Mheshimiwa Rais amesimamia, kuweza kuchochea watu kuleta vurugu. Naombeni sana wananchi, tujiepushe na hayo ili tuendelee kufaidi matunda kama haya leo. Maana Sheikh Nahdi nilikuwa namuuliza msikiti huu mbona mkubwa kwa Tanzania, huu ni wangapi? Akaniambia si kwa Tanzania, Afrika Mashariki nzima. Ni sahihi, Afrika Mashariki na Kati huu ni msikiti mkubwa kuliko wote.
Mheshimiwa Rais, taasisi ya The Islamic Foundation ilianza utekelezaji wa mradi huu mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021 na mpaka hivi sasa ambapo umefikia 80% na bado unaendelea. Mheshimiwa Rais, mradi huu utagharimu utakapokwisha takriban shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa mradi huu wa msikiti utaweza kuhudumia waumini wapatao 3,000 kwa wakati mmoja. Aidha, msikiti huu utakuwa na huduma ya kuhifadhia maiti, kuosha maiti, maktaba ya kisasa, madrasa, nyumba ya imamu, maudhui ya pamoja na nyumba ya kufikia mashehe za kisasa badala ya kufikia mahotelini.
Wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Toa Swale Kilango, shekhe wa mkoa wa Morogoro, ambapo leo tupo katika tukio adhimu la uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo hili ambalo ni fahari ya wanamorogoro. Hatusemi fahari ya Islamic Foundation, tunasema fahari ya wanamorogoro kwa sababu ni jengo ambalo linaenda kuifanya Morogoro kunawirika, lakini ni jengo ambalo linaenda kuifanya waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa wetu kuwa katika sehemu ambayo ya mafanikio makubwa. Ni jambo adhimu ambalo Mheshimiwa Rais atakuwepo muda mfupi, lakini kupitia jambo hili ambalo leo linaenda kufanyika hapa ni ishara ya uaminifu mkubwa na uadilifu mkubwa ambao unaongozwa na viongozi wetu wa taasisi yetu ya The Islamic Foundation, kwamba katika kazi na juhudi kubwa wanazozifanya ni hizi ambazo tunaziona, na lile alhamdu katika maeneo ambayo yote wameweza kufanya kazi ya kuweza kuasisi majengo makubwa, na hapa pia wameweza kuweka alama kubwa mno katika manispaa yetu ya mkoa wa manispaa yetu ya Morogoro mjini. Jambo hili liende likawatie nguvu na wadau wengine na watu wengine waone kwamba kazi inayofanywa na ndugu zetu hao Islamic Foundation ni kazi kubwa, na sisi sote kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunaikiri kwamba ni katika mambo makuu ambayo wanayafanya katika nchi yetu.
Rajab Mokiwa, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.